Bana, karibu sana, karibu sana mdau mkubwa Bongo5 kwenye exclusive interview. Kama kawaida unajua tunakuletea zile interview ambazo tunajua unazitamani sana kuzisikia na kuona baadhi ya mastaa ambao hawajaonekana sehemu nyingi sana. Na leo tunaye Wizzy Country Boy all the way from Konde Gang Country. Mambo vipi mzee?
Poa. Kwanza siku hizi tunaitwa Country Wizzy official. Unajua sio tena Country Boy. Country Boy ni mvulana. Maana ni kijana ambaye alikuwa anakuwa katika game yake. Sasa hivi mimi ni baba. So officially mimi ni Country Wizzy. Yeah.
Tumelibaisha tangia lini hili jina?
Tangu kwa ukubwa ambao tumekuwa nao kwa baba, tangu kuingia katika record label, tangu kuanza mafanikio ambayo tumeweza kuionyesha katika kazi ambazo zinakuja na mapokezi yake. So in order kuwa mkubwa lazima pia ujipe value ya jina lako pia. So Country Boy ameshakuwa mkubwa sasa hizi. Kwa inabidi awe baba.
Awe father.
Yeah, so ni Country Wizzy right now au baba. Kwa ukiniita father inasaidia.
Okay, sawa, tuko na father. Na father, moja ya kitu ambacho nitaka kukifahamu, EP tumeamua kuita Father ni kwa sababu ya kurepresent jina letu jipya au Father ilikuwa inamaanisha nini kwenye EP?
Nikimaanisha kwamba ni father of new generation, nikiwa kama kiongozi. Unajua maana kuwa kiongozi ni cheo kikubwa. Mimi nadhani naweza nikawa mfano wa vijana wengi sana ambao wananiangalia katika aina ya muziki wangu naofanya, muonekano, umenielewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nikiinspire watu wengi sana. Yaani kuna vizazi vingi sana ambavyo viko nyuma yangu, so na pia ni jina ambalo limepitishwa na watu wengi sana, ni jina ambalo limekuwa lina heshima. Unajua sio kitu kidogo mtu kuitwa father na ikakubalika, mtu kama msanii mwenzako naye akaamua kuita father vile vile, maana yake ni heshima. Lakini pia sababu ya kuita EP hususan kabisa ni kuonyesha like tunaenda ku change the game, tunaenda kuokoa kizazi chetu cha sasa, tunaenda kuleta mapinduzi katika upande wa ku distribute muziki worldwide, kufika mbali, kutanua wigo, ili hata watu wengine, unajua unapopeleka muziki wako international lazima pia uwe na title kubwa ili mtu aweze kuwa na hamu ya kusikiza what's inside it. Na mimi malengo ya album yangu au EP yangu inaenda kuuzwa worldwide, dunia nzima. Kwa hiyo lazima uwe na title ambayo itamfanya mtu awe na mashiko ya kusikiliza kwamba huyu baba ni nani, kwa nini baba, ana kitu gani, je ana watoto ndani humu? Kwa hiyo inampa mtu attention na kufuatilia pia.
Okay, so speaking of EP, intro haipo kwenye list ile ya nyimbo zetu. Najua kuna nyimbo zimeondoka 1, 2 mpaka 6. Alafu juu kuna EP.
Nadhani utakuwa hujasoma vizuri. Kabla ya zile 1 2 3 kuna intro, alafu ndo 1 2 3 4 5 6. Yeah.
Sasa ndo nakuja kwenye intro haipo kwenye list, yani haipo kwenye zile namba nyimbo 6 zile, lakini imetolewa video ya kwanza. Unaweza ukazungumzia labda hii imekaaje kidogo? Kwa nini intro ipo kwenye ile orodha ya nyimbo 7 ambazo mwanzo tulikuwa tunajua, lakini baada ya kutoka lile bango lile ambalo linawakilisha EP, intro haipo kwenye list ya nyimbo 7. Zimekuwa tena 6, lakini intro imeandikwa juu na ndio imeanza kutolewa video ikiwa kama single.
Sababu kwanza tuliwaambia ziko 7 ni pamoja na intro. Lakini since ni introduction, maana hatuwezi kuicount kama ni nyimbo pia vile vile, though tumeifanya katika mtindo wa ngoma kwa sababu ile ni ngoma kabisa ukisikiliza. Lakini theme ya ile ngoma ukisikiliza pia ni introduction ya Country Boy kusainiwa Konde Gang. Ndio theme nzima ile nyimbo kama umesikiza nyimbo vizuri. So na siku zote bila utambulisho mzee huwezi kuingia tu kwa watu kama hujajitambulisha. Kwa hiyo tumetanguliza ile kujitambulisha since nimesainiwa Konde Gang, hata kwa sababu dunia nzima inaangalia, Afrika nzima pengine inaangalia, you understand? Kwa hiyo lazima uingie ujitambulishe wewe ni nani na unafanya kazi wapi, unatokea wapi, you understand? Kwa hiyo ilikuwa ni sababu ni must pia itoke video, lakini pia kwenye cover isingekuwa kiprofessional kama tungeandika track number 1 since ni intro, lakini zinakuwa ni ngoma 7. Yeah.
Okay, sawa. Nilikuwa nimekaa na washikaji zangu, tulikuwa tunaidiscuss EP ya mwanetu Country Wizzy. By the way, Country sasa hivi hatumii Country Boy, ameshakuwa mtu mzima sasa hivi anaitwa Father. Country Wizzy Father. Tulikuwa tunaizungumzia EP, lazima tupitie kama wadau, EP imekaaje, iko fresh sana. Hongera sana kwa hilo mzee. Pale kwenye intro kuna kihindi kirefu sana tumekipiga pale. Umeelewa? Lakini kihindi kina represent nini kwenye EP yetu na hususan kwenye maudhui ya nyimbo? Hatujaona labda maisha ya Kihindi. Unajua ukisikia labda kitu kama Kihindi utakutana na life fulani la Kihindi. Hindi, si unaelewa vizuri? Au nimesainiwa na Wahindi, umeelewa? Au lebo iko chini ya Wahindi, au mimi ni Mhindi, umeelewa? Sasa labda kwa mtu ambaye ni shabiki wa Country Wizzy au ni mfuatiliaji pia wa Bongo5, unaweza kumdadavulia vizuri. Kwa nini tumeweka Kihindi pale? Kinamaanisha nini?
Kwanza ni ubunifu, ni art.
Umeelewa? Cha kwanza watu wanatakiwa watambue ni kitu kikubwa sana. Na kama umesikiza nyimbo pale ni kuna maongezi ya kibiashara. Ni kuna mfanyakazi ambaye anataka ajira na kuna boss pale. Na siku zote tunajuaga ukisikiza ile nyimbo yule jamaa ambaye alikuwa pale amepeleka kama muhindi analazimisha muda wote niendelee kuchana tu, anakusifia tu, anakwambia endelea tena. Unajua Wahindi, desturi ya Wahindi watoto wanajua ukifanya kazi kwa Muhindi, Muhindi ni mtu ambaye anatuma sana, anakwambia bwana fanya hiki bwana, endelea bwana, endelea bwana. Kwa automatically tungesema niimbe kwa Kiswahili pia kwa lugha ya kibosi. Waswahili sisi bwana ni wajamaa na watu ambao tunapendana kidogo, tunasaidiana. Anakwambia basi sawa, nimekuelewa, nitakufikiria.
Wana huruma.
Lakini ya kuna huruma ndani yake. Kwa hiyo Muhindi ana huo muda, Muhindi anakwambia hapana, endelea, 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 fanya hivi bwana, you understand?
Yeah, sure.
Kwa hiyo tukaweka theme ya vile kwa sababu inajulikana, ni kitu kwamba mtoto akimwambia bwana ushakufanya kazi kwa Muhindi atakwambia wewe Wahindi wasumbufu bwana, wanatuma nini nini. Kwa hiyo ndo maana ukiona hata kwenye ile nyimbo anaambia let's go verse 2 bwana. Kwa hiyo nilikuwa najitengeneza theme ya kwamba mimi ni mfanyakazi, nipo kwa bosi, nataka ajira. Na nimekutana sana bosi ambaye mimi nikimpa kazi, nimemaliza kazi, anakuambia bado nipe tena, bado, umeelewa? Kwa hiyo ndio ilikuwa idea.
Okay, sawa. Uzuri ni kwamba ubunifu umeenda vizuri, alafu tukamkunda mwenyewe Harmonize naye kakaa pale ndo kama bosi anasikiliza, alafu ule muhindi ndo kama anamuelezea. Yes. Na juzi kwa wakati tunaitambulisha EP pale Konde Gang, ulijaribu kuongea watu hawakuelewa nafikiri. Kaongea Kihindi fulani watu wako Lakini pia pale pale kwenye Kihindi jamaa anayeonekana pale muhindi ule, wengi wanajiuliza huenda ile sauti maneno sio ya country. Yaani yule muhindi ndo kaongea, lakini tunavyojua watu wanaojua muziki lazima sauti imeingizwa kwanza alafu ile ikafuata maneno labda. Anyway, unaweza ukawapigia hata mstari mmoja wa Kihindi the way ulivyokuwa unaongea.
Sasa hivi nitakuwa na kazi kila sehemu kuwathibitishia bwana. Yeah, mule nimeimba mwenyewe kila kitu. So labda tuonyeshe kidogo.
Yes.
Well done, well done, well done. You just did it. Perfect. You call yourself Fisil or Father of Trap. I don't know, you're confusing my mind, but you are perfect, bana. Trust me, you are good. Let's do this business. Let's take this rap game to the next level. Let's push you to another level.
Yes.
Yeah.
Hongera sana mzee. Ni ngumu sana watu kuadapt hizi lugha za watu. Okay, tumefanya muziki sana kwa muda country. Kwa muda sana tumekuwa wakongwe, tuna mpaka tunaitwa mkali wa trap Tanzania. Kwa hiyo ni umejitengenezea empire fulani hivi, yani una fan base yako ya na, mimi nataka kujua kabisa sababu moja kubwa, tukitoa nyingine za country kukaa na kufikiria kwa sasa hivi natakiwa kuwa chini ya label.
So kuwa kwenye label, kuwa na powerful label
Okay.
ambayo inaweza ikakupa power ya kujulikana kila sehemu kwa urahisi zaidi. So nadhani game yangu ilikuwa inanidai kitu kama hiki, na I'm glad nimekitimiza because game yangu imekuwa ni package ya nje sana kuliko bongo. Yaani mimi ukimwangalia Country Boy wasema huyu ni msanii wa soko la kumuuza nje kabisa. The way ambavyo najiweka, muonekano, muziki wangu ambavyo naufanya. Ni kila mtu anasema Country Wizzy international bwana, Country Wizzy angekuwa mbele ingekuwa noma, umeelewa? Kwa hiyo nilijiwekea muziki wa package ya mbele, lakini nilikuwa limited kwa muziki wa bongo. Ndio maana unaweza kuona game yangu ilikuwa inachelewa sana kukua kwa sababu nilikuwa nafanya package ya bongo while watu wana expect mimi niwe mbele zaidi ya muziki wa bongo flavor. You understand? Kwa hiyo ni sehemu ambayo wao wenyewe pia uongozi wametaka nende na package hiyo ambayo ninayo mimi, kwamba wao wenyewe pia jicho lao ni kwamba Country Boy ni msanii ambaye tunaweza tukaenda kumuuza soko la nje na akauzika vizuri. Tunaweza tukamtangaza katika soko la nje na ataenda vizuri kwa sababu ana kila kigezo. Bongo kashai master. So inabidi tuwekeze nguvu zetu kwako nje. So it's a good deal for me, na ni kwa sababu ni opportunity ambayo nilikuwa nahitaji pia kuweza kufanya kazi zangu. Sababu mimi kazi zangu ni kuandika na kuimba tu. Nyingine inabidi nipate watu ambao wako powerful kwa ajili ya kupush hiyo kitu, and I'm glad tuko hapa. Kwa hiyo ndo kazi imeanza.
Sawa. Kufika kimataifa, tuko na Harmonize ambaye yuko Tanzania, ni msanii mwenzetu, Mtanzania mwenzetu. Kufika mbali, okay, mawazo mazuri sana kufika international. Ukuona labda kuna haja ya kutafuta lebo ambayo iko nje ya nchi labda hivyo, sababu labda kukaa Konde Gang?
Bro, lazima uchukuliwe kwenu. Unajua hata hao wengine unavyoona wakina Nasty C wako Def Jam, lakini chini ya lebo yao ya South Africa kule kule. Kwa hiyo naweza nikaenda hata Def Jam chini ya Konde Gang. Na unaweza ukaingia partnership, naweza nikaenda Universal chini ya Konde Gang, lakini nadhani pale ndo sehemu pekee ya kuonyesha hao Universal na kitu gani. Pengine ningeenda mwenyewe singewezekana. Sasa mimi I tried my best hard pia. Mimi ni msanii ambaye najipush sana, umeelewa? Kwa hiyo lazima upate sehemu ya kuonekana ili biashara yako izidi kuonekana zaidi. Umeelewa? So hapa nadhani ni sehemu nzuri ambayo nadhani huko ndo tunapoenda nikikaa pale. Yeah.
Nadhani mmeona tu ujio tu wa kwanza, intro, mapokezi ni mazuri, so far so good man. Yeah.
Okay, naamini kuna mtu anajiuliza. Unajua wewe uwana na Harmonize, mimi najua umeanza kitambo sana. Since Harmonize yuko WCB, ulikuwa na uwana na Harmonize kitambo. Kuna mtu anajiuliza wewe, kwa sababu kuna wasanii pia wako Konde Gang wana ukaribu na Harmonize na hatujaona wasainiwe. Utamwambia nini mtu ambaye anasema Country Boy amesainiwa na Harmonize kwa sababu ya ushikaji?
Kwa sababu ndicho anachokijua, kwa sababu hayupo pale, hakuwepo kwenye plans, hajui watu wakikaa wanaongea nini, so siwezi kumjudge moja kwa moja. Na wala hata niambie kwamba Country Boy amefeli, nitacheka kwa sababu pia kila tukiwa tuna plan mipango yetu hayupo pale, kila anapokuwa studio hayupo pale. Yeye kazi yake ni kujisikia ku comment na kuongea tu, vinakuwaga viniingia akilini na kuwaga sivizingatii zaidi. Yeah.
Mbali na kipaji, mbali na wana, kuna chochote ambacho labda ulimshawishi Harmonize au ulishawishi lebo nzima ya Konde Gang ikaamua ikaridhika na Country?
Nachodhani labda ni nidhamu. Nidhamu ni kitu kizuri sana katika game. Mimi nadhani nina nidhamu yangu mwenyewe ambayo tukikaa utanijua. Nadhani umetambua sana katika nidhamu. Nidhamu ni kitu kizuri ambacho kitakupa mfano, ndio maana hata ninavyoitwa father, unaweza kukaa na watu wa kurap, wadogo zangu kama kina Lunya wanaweza kuongea vitu vizuri kwa sababu nimekuwa mfano mzuri kwao. Nimekuwa nikiwaongoza vizuri. Kwa sababu mimi naweza nikawa mtu mbaya, nikawa kiongozi mbaya, maana yake huwezi kuitwa kupata ile heshima unayo kama unafanya vitu ambavyo haviendi sawa kwa jamii. Mimi ni mtu ambaye naweza nikacope vizuri, nasikiliza pia. Umeelewa? Najua kusikiliza, najua kupokea ushauri. Mtu mwingine anaweza akajisikia amemaliza, na mimi ni Country Boy, utaniambia nini mzee? Umeelewa? Mimi I'm not like that. Mimi napokea ushauri, napenda kusikiliza, napenda kujifunza kila siku. Yeah.
Ukiwa kama King of Trap, mi narudia hili. Unajua kuna wasanii ambao wanaimba trap na kuna mkali wa trap. Kwa mimi Country ni mkali wa trap. Ukiwa kama mkali wa trap Tanzania, kuna madogo wanakuja, wengine wanaiga nyendo za Country na nini. Tunajua hata kuna kipindi cha nyuma nafikiri wewe upo kwenye mitandao ulipambanishwa sana, Country mtu fulani mkali kwa Country, mpaka wasanii wengine wanajitokeza mimi ni mkali, ulikutana na vitu kama vile, si ndio? Umesainiwa kwenye lebo ambao asilimia 90 ya wasanii ambao wako kwenye ile lebo ni wasanii ambao wanaimba, yani ile bongo flavor, ile R&B, ile muziki wa kawaida. Hata Harmonize sio trap, apigi trap wala sio mwana hip hop kamili, wote pale. Hukuwa na plan labda mimi nianzishe lebo yangu ya kusaini wasanii wa trap, nikiwa kama na represent trap, basi nitafute vijana ambao wanafanya trap ili niweze kunyanyua trap juu, kwa sababu vijana wengi wanakuangalia sana. Badala yake ukaenda kwenye lebo ambao wasanii wengi wanaimba. Hiyo plani hukuwa nayo labda kwa hivyo?
Ndio maana nasema mtu ambaye yuko nyumbani anaweza akachukulia kila kitu rahisi. Lakini hata mimi nikimpa jukumu la nyimbo yangu tu nimwambie akanishutie, nadhani sidhani kama ataweza. Hata nikimpa tu budget ndogo. Kwa hiyo sio kitu rahisi. Kuwa na record label mzee sio kitu rahisi. Kummiliki msanii awe mkubwa sio kitu rahisi. Kwa muda mfupi tu kazi na nguvu ambayo nimeiona imewekezwa kwangu sio ndogo mzee. Ni kubwa sana, na hapo EP haijatoka bro. Inatisha, inabidi uwe ready, inabidi uwe na nguvu kubwa, inabidi uwe imara, umenielewa? Sio tu kwa sababu nina jina na watu wananiamini basi tu nifanye kwa sababu watu wana expect nifanye. Cha msingi ni kumshukuru Mungu kwanza, ni right time. Tuko sehemu ambayo tunaweza tukajiongezea nguvu zaidi ya kufanya hicho ambacho tunakiwish, kwa sababu watu wengi sana wanaamini kupitia mimi, like na kitu cha kumsaidia mtu na akaweza akasaidika akafika pale, umeelewa? Kwa hiyo ni muda mzuri wa kusupport. Tuko hapa tuongeze nguvu, tushikane, tuweze kufanikiwa zaidi, tuweze kuachieve zile goals, then turudi tufungue plan ya kuwa na labels, kwa sababu mimi ndio kitu pekee ambacho ninacho, sitaweza kuimba kila siku. Kwa hiyo lazima niwe na label yangu baadaye ya wasanii wa trap. Kwa sasa hivi inabidi nikapambane kuwin market ya trap dunia nzima, hata na mimi nikija kumtoa msanii inakuwa ni easy kutoka. So tena nimtoe tena msanii anaita tena Sinza, Magomeni na kuwa isaidii. Tunatakiwa tukapambane, tutoboe, tutoboe, tutoboe. Kwa hiyo tunaenda kufungua milango, tukirudi huku tunachukua na wanajeshi wengine. Yeah.
Okay, sawa. Siku ile nijaribu kuongea na bi mkubwa.
Yeah.
Mwanangu bi mkubwa ana appreciate. Alikuwa na mwanetu Almasi Mzambele pale yale. Yeah, ali appreciate sana na obviously ilikuwa ni familia nzima kwa sababu nilikuwa na masista pale, kaongea na shemeji yetu, kaongea na babu. Ni watu ambao wame bless yani. Yeah, wameweka blessing kwamba mwanetu sasa hivi hapa alipo tunaamini anafika mbali sana. Kuna mazingira fulani ambao unaishi sana na ndugu zako na wazazi wako ambao mimi nimejaribu kuona na kuwa tofauti sana. Uliwini kwenye sehemu gani kutengeneza familia yote, kupe baraka, yani watu wa support nzima kwa jumla?
Ni kwa sababu mimi nadhani mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. So mara nyingi jicho lao lote wanaangalia kwangu, na Wamekuwa wakiona jitihada zangu jinsi ambavyo najipush, umeelewa? Wamekuwa wakiamini katika mimi katika kila namna. Mimi hata nikikwama, hata kama niko sina mia na nataka kushoot video, familia itachanga, itafanya chochote because wana believe kwenye goals zangu. Sababu niliamua mwenyewe kuambia like, mama, kuna siku nitakuja kuwa mkubwa kwenye mziki, naomba nifanye mziki, ni bless. Dada yangu naomba ni bless. Ni watu kwa hiyo wameanza kunisaidia tangu mdogo, walini bless tangu sina kitu yani. Tangu track ya kwanza wanajitahidi, wananilipia videos, wanafanya ni because niliwaaminisha kwamba hiki ndio kitu ambacho nakipenda, na wao hawakutaka kunifunga because wanataka kama wanaona mimi nafurahia hapo nilipo, na as long as sitoki kwenye misingi, kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba eti kwa sababu niimbe muziki basi nije kubadilika, sio nije kuwa nani, au familia yangu iweze kuona mimi ni muuni. Naweza nikawa na muonekano wa kisanii lakini tabia yangu ikawa ni ile ile. You understand? So nimejaribu ku maintain hilo, kuwa na nidhamu ambayo hata nikiwa kwenye muziki wangu nisiongelewe vibaya ili familia ikakwazika, na ndio kitu ambacho nimeweza kukimaintain mpaka leo. Huwezi kusikia scandal yoyote ya Country Boy mbaya. Mwisho wa siku lazima wawe na furaha, wanaona kabisa kwamba kweli yuko pale lakini ana nidhamu ya kitu chake. Yeah.
Sawa, safi sana, safi sana mzee Country Wizzy. Yeah, jina jipi Country Wizzy. Ile salamu yetu ni ai?
Abu.
Ametisha sana. Okay, kwenye tuongelee kuhusiana na mikataba. Tumejaribu kuona wasanii wa Tanzania wengi mikataba inawasumbua sana sana, na sijajua sababu ni nini, labda watu hawataki kuisumbua, amini hawataki kuisoma, kuielewa, au sometimes tunaandikiwa zile lugha ambazo zinatusumbua, na hisi umenielewa. Watu wengi wanakutazama na mashabiki zako na watu ambao wanafuata nyendo zako, wanawishi kufikia hatua ambayo umefikia wewe, wanajifunza vitu vingi kupitia kwa Country. Unawaaminisha vipi kuhusiana na mkataba baadaye tena hutakuja kuwa disappoint wa watu ambao wanakufuatilia na mashabiki zako?
Cha kwanza kabisa nadhani ile ni nafasi kubwa na nimeweza kusign kwa sababu nimeona ni kitu ambacho kinanifaa. Nimeona ni kitu ambacho sahihi kwangu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kitakuja kutokea kitu nje ya mikataba ile ambayo tumeisoma na kuikubali, umeelewa? Kwa sababu naona vyote ni vitu ambavyo mimi navihitaji, ni vitu ambavyo hata wao pia wanavihitaji kwangu, na vikikamilika kwa pamoja, tukiweza kushirikiana kwa pamoja, vitasonga mbele. Kwa hiyo cha msingi nadhani nipo sehemu sahihi, nipo sehemu ambayo siwezi kusema eti nikija kutoka baadaye itakuwa kwa maneno mabaya au kwa nidhamu mbaya. Yaani ukiona nimetoka maana yake ni mkataba wangu umeisha na niko sehemu sahihi na bado naendelea kubaki pale pale huku nafanya mambo mengine. Maana sababu pale ni familia yangu na niko so blessed, umeelewa? Na nadhani mimi naweza nikawa mfano mzuri sana kwa sababu watu wengi sana wanahofia kwenye mikataba because unakuta tu msanii labda unakuwa huna adabu ya mkataba wako au huna nidhamu ya mkataba wako, kwa sababu mkataba unajielezea. Umeelewa? Mkataba unaweza tu kusoma vizuri, ukikwambia unafanya hivi inatakiwa ufanye, nikwambia ufanye hivi unatakiwa ufanye, umeelewa? Ukitoka nje hapo maana yake wewe mwenyewe imekuzingua. Na hata management pia mikataba yote inavyosema inatakiwa ikufanyie hivi ili muende hivi, ikikuzingua maana yake kuna hiki hapa kinatokea. So ni wenyewe tu, nadhani ni mikataba zote inakuwa iko sawa, ni mtu tu mwenyewe akiamua kubadilika.
Okay, sawa. Tulijaribu kuongea na Harmonize siku ile ya tukio. Tukitaka kujua mkataba wa miaka mingapi, umeweka kitita cha USD ngapi, kwa sababu najua lazima tuende na mambo ya USD. Sisi tumebadilika, tunaenda international babu, USD pale. Tutaka kujua, si tulichomuuliza swali moja pale ni kwamba huu mkataba umechukua muda gani kwa Country, yani mpaka kumzoea, kumuona okay, hapa amenifurahisha, hiki hapa tutarekebishana, kwa sababu siamini kama kakuseni kwa sababu umekamilika. Najua kuna mapungufu kama binadamu. Anajua hapa tutarekebishana, ni mwana ambao ni muelewa na nini na nini na nini. Akasema nikisema nimjibie Country kwamba huu mkataba mimi nimekaa naye muda gani mpaka nikamuelewa nikamheshimu kanini, vingine nitaongea, mtakuja kusema huu kwa sababu yeye ni CEO na nini, kuna vitu anavijaza. Naamini hiki kitu atakuja kukiongelea Country yeye. Muda ambao tumekaa, kwanza tumekaa na tumeapproachiwa kwamba ukiwa kama uje kama msanii wewe chini ya lebo yangu, hilo la kwanza. Lakini pia mkataba tulipitia kwa muda gani?
Mkataba ni muda mrefu tu kwa sababu mimi nimeanza kuwa tuseme official sasa hivi na mwaka. Yeah. Kwa ni kitu ambacho kilikuwepo ndani watu hawajui. Kwa hiyo ndani yake pia kuna vitu vingi. Unajua mtu kufanya kazi, unajua mnaweza mkawa washikaji lakini kwenye kazi lazima kuna vitu ndani yake vinakuwa vingi sana. Kuna kusomana tabia, kuna kusomana like huyu mtu ana uvumilivu kiasi gani. Umeona, ndio maana nakwambia mtu anaweza akasema Country Boy kasainiwa tarehe 11. Lakini mimi ile siku ni ya utambulisho tu. Mimi nilikuwepo ndani, maana yake nilikuwa natakiwa nisubiri mpaka ifike time. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ndani yake kuna vitu vingi sana kujifunza, hata mimi mwenyewe pia nimejifunza vitu vingi sana.
Sana, yani nimelearn vitu vingi sana. Sometimes sio tu kufanya fanya vitu kwa sababu tu unataka kuonekana kuonekana, visaidii, vinaweza vikakushusha hata brand yako. Umeelewa? So kuna muda pia unatakiwa mimi sikuwahi kuzoea kwanza kukaa bila kutoa ngoma, kwa sababu mimi sijatoa ngoma mzee mwaka sasa hivi. Yeah, imetimia mwaka. Official song ya kwangu sijatoa tangu mwaka jana nilipotoa album, sijatoa ngoma yoyote. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuona ningekuwa mwenyewe ningesema, ah bwana, nabii niachie ngoma bwana, mbona wenzangu wanatoa ngoma, Moni kachia dude ana hiti huko da. Kwa kuna ile feeling ya kutaka tu kusikika sikika, zinapungua, unaona kabisa kwamba kumbe mziki uko hivi, nataka uende hivi. Yeah, nimejifunza vitu vingi sana sana sana. Nadhani niko sehemu sahihi ambayo tayari nimeweza kusoma tunatakiwa tuishije ili tusikwaruzane, kwa sababu sisi ni binadamu. Unanielewa? Hata ikitokea mimi natakiwa nijicontrol vipi, najua huyu ni nani, huyu yuko ngazi gani, huyu ni nani. Kwa hiyo tumepata muda wa kujuana kabisa mwingi sana. Kwa nadhani mimi najihisi niko na familia bora kabisa, kama vile niko na dadangu, kakaangu, mamangu mzazi, ndio kama niko pale tu the way ambavyo na feel. So mkataba wangu ulivyo ni mkataba ambao umekaa bila kunibana. Natamani niwaambie, lakini nadhani ni muda ambao unatosha kabisa kwa sisi kubadilisha game yetu na kuipa heshima rap game Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ni muda ambao unatutosha sana. Yeah.
Sawa, kwenye swala la mkataba mimi naamini Harmonize ni uzoefu kwa sababu yeye pia alikuwa under label fulani, sasa hivi anamiliki label yake kwa kwenye vitu hivyo, naamini yuko vizuri sana.
Yeah.
Tukizungumzia kuhusiana, umegusia kuhusiana na issue ya Moni, tunaweza tukatokeza kidogo ile collab yetu, ile chemistry yetu na Moni.
Yeah. Yeah.
Mzee, umemwachaje jamaa? Mimi naamini kajisikia vibaya sana.
Kwa nini mzee? Alafu mwenyewe hivyo nyinyi hamjui kabisa kwamba Moni amekula deal nzuri tu. Moni amesainiwa na record label kubwa sana huko Uganda. Yeah, nadhani alitangaza hiyo. Yeah, yuko kwenye record label kubwa sana.
Yeye wa kwanza kusainiwa.
Yeah, kwa Tanzania yeah, kuna wasanii wako kwenye record label kubwa sana, kuna wasanii wa Kenya, ina wasanii wa Kenya, lakini kwa Tanzania yuko yeye kachukuliwa. Yeah.
I say.
Yeah, tuna move bro, we going global, we going higher.
Hongera sana.
Yeah.
Shout out sana my brother Moni.
Yeah, shout out to my brother Moni, yeah.
Yeah, okay, sawa. Okay. Tukiachana na issue za Moni na nini, tulikuwa kwa rooftop, eh? Tulikuwa rooftop, right? Yeah, tulikuwa rooftop, tulikuwa chini ya label ambayo iko kwa kina Peti na Tojo.
Yeah. No, yeah, Tojo, yeah.
Ya Tojo, yes, ya Tojo, yeah. Hivi pale ilikuwaje kwanza? Ni mkataba uliisha au tuliona hatuwezi kufikia malengo yetu?
Hapana, unajua sasa sijui nisemeje. Unajua ndio maana nakwambia watu wanapenda kuongea wao nje ya sisi. Actually mimi ukiona nimeenda sehemu nyingine, hakunaga mtu ambaye anaweza kaenda sehemu nyingine kama mkataba hujaisha. Maana na actually sisi wenyewe ndio tulikuwa tunataka Tojo ndio mtu pekee ambaye amepambania mimi kuwepo Konde Gang. Tojo ndio mtu ambaye alikuwa anawasiliana na uongozi, kwa sababu mimi tayari ni msanii. Kama imefika swala la vikao vya uongozi, lazima pia niwe na mtu ambaye anaweza pia akashauri wakaongea. Mimi nikaa kama msanii tuka finalize. Kwa hiyo Tojo ndio alikuwa mtu pia muda mwingi sana anaongea na Harmonize kwa ajili ya mimi mkataba wangu. Tojo ndio mtu alikuwa anataka kabisa country inabidi umove uwe mkubwa zaidi, kwa sababu rooftop tumetengeneza kitu ambacho watu hawajui. Rooftop mimi sikuwa tu msanii, mimi ni owner pia wa rooftop.
Wow, mpaka sasa hivi.
Yeah.
Okay.
Yeah, na share rooftop. Kwa hiyo unapoona kila msanii ambaye atatokea pale, mimi na share. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona Tojo yupo na sisi hadi leo, yupo nyuma yangu hadi leo, na ndio mtu ambaye ameni bless na anza kwenye press tulikuwa naye pale kila sehemu, na bado nitaendelea kuwa naye. Yeah.
Okay, unataka kutuaminisha kwamba mtu wa kwanza kuambiwa kuhusiana na wewe kwenda Konde Gang alikuwa Tojo?
Yeah.
Ndio wa kwanza kuambiwa.
Yeah.
Akakuletea taarifa kwamba mwana anataka hivi.
Mzee, yani Tojo ndio mtu pekee ambaye nadhani ndio alikuwa anapambania kwa nguvu sana, na ndio mtu pekee ambaye alikuwa anadiscuss vikao vyote. Yeah.
Unahisi kwa nini Harmonize alifanya hivyo?
Because aliona tuna love, tuna kitu kikubwa, tumeelewa, tunaweza tukafika sehemu, ni moyo, kwa sababu unajua angeamua asingefanya, isingemsaidia kitu, isingepunguzia kitu. Lakini ni love kwa muda ambao tumeishi, ameona spirit yetu, ameona spirit ya kazi, ameona vision, ameona nidhamu ndani yake, kwa sababu mtu anapotaka kuinvest muda wake anaangalia vitu vingi sana. So mimi nadhani siko perfect, lakini nadhani kuna vitu ambavyo vimeridhisha zaidi. Umenielewa? Vikamshawishi kwamba like yo, tunaweza tukalift up pamoja, tukawasaidia, mkaenda. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia uzuri, yeye mwenyewe pia ni msanii na ana management. Umenielewa? Kwa akalifikisha kwa uongozi, uongozi ukaongea na uongozi pia ukapata kuchunguza, wakapata nao time yao, wakaona yes, inafaa, ni kijana ambaye anahitaji pia kusaidiwa, tunaondoka. Kwa hiyo ni watu ambao wa kuwashukuru sana, kwa sababu Muda wao, nguvu zao wakiamua kuwekeza, kwa sababu kwa marapa hamna label ambayo imesaini rapper kubwa Tanzania, haijawahi kutokea. Ni record label ya kwanza Tanzania kumsaini rapper, maana yake wameipa thamani, wameamini kwamba yes, sasa tunaenda kuwa wakubwa, tunaweza tukamfanya huyu akawa mfano katika labels nyingine kubwa.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa kumaliza malizia Country, mi naamini vijana wengi sana wanakufuata. Kama nilivyosema mwanzo, vijana wengi sana wanaamini kupitia Country na wanafuata, na wengine wanataka kuwa matrapa wakubwa kwa sababu ya Country Boy. Kuna vijana pia, kuna wasanii wengi wanaamini bwana, mimi siwezi kuwa chini ya lebo bwana. Sitaki, siwezi, vitu vingi sana. Kijana ambaye anatamani na yeye kuingia kwenye lebo kwa sasa hivi, wewe unahisi ukiambiwa umekutana naye Country, mshauri kijana anataka kuingia kwenye lebo, tayari uko kwenye lebo na ulikuwa kwenye lebo kipindi cha nyuma, wewe unatamani kumwambia neno gani?
Awe msikivu, mvumilivu, akubali kushauriwa, nidhamu ya ukweli. Basi hivyo, yani huo ndio ushindi, kwa sababu ukiweza kumaintain hivyo, vingine ni kazi, wanajua utaimba, wanajua tutaimba vizuri, utatufanyia hivi. Kuna vitu ambavyo vitakufanya kama msanii. Ukiona msanii anakuambia ah, mimi siwezi bana kaa kwenye level, huyo maana yake kwanza hataki kushauriwa. Yaani unapokuwa team maana yake inabidi mkubaliane wote. Sasa wewe unaweza kaja tu na mizuka yako na wazo lako nataka tu likubaliwe, na katoa tuna strategies na vitu kae tukubaliane wote. Kwa hiyo siku ukiambiwa hivi hapana, utasema ah, bwana wananichanganya, ndio hao ambao wanakuambia bwana mimi no. Kama mtu ambaye hana team bro, hata ukiwa mwenyewe nje ya label utatengeneza tu group ya watu ambao watakuwa wanakusaidia kazi zako. Mwanangu tutafanya hivi, umeelewa? Sababu hata mimi pia na gang yangu ambao wanangu wananiambia oya Bacteria nenda pale mwanangu kanifanyia kitu fulani. Yo Kachi, tutakuwa tukafanya show baadaye. Kwa hiyo unachukua nini? Tuna watu nyuma yetu kila siku, kila msanii. So wale pia wanaweza kuwa management bila mwenyewe kujitambua. Sasa kama ukiwa na management ambayo iko strong, maana yake unakuwa bora zaidi. Kwa hiyo nadhani ndio kitu kikubwa ambacho tunahitaji sana. Marekani hakuna msanii anayetoka kama yuko kwenye big record label.
Sawa, Country, mi tambo nipigie verse moja tu ya intro, lakini mi ngoma yangu pendwa kutoka kwa Country Boy nitaomba tana hapo mzee, hata ile verse yetu tu. Hii malizana na mashabiki, lakini ile nahisi ni kwa upendeleo wangu.
Yeah. Okay. Kumbe unataka verse 2, okay let me switch sides. Ukitaka watoto wazuri lete pizza na tu mambo fulani chicken wings, memaliza utawasikia baby baby wanaanza kujiliza. My brother many wa town wanawaza Gucci, hawana mawazo ya kujenga wa stupid, alafu baadaye watasema wana nuksi wakati walipoteza muda disco vumbi. You already know it's the brand new song intro from the Father EP. Inapatikana YouTube right now. The movie is on YouTube. Subscribe Country Wizzy, follow me on social media accounts CountryWizzy_TZ. Tunamaliza na turn up, au sio bwana? Excuse me, can I talk to you sugar? Mikono unavocheza toka muda, na ungekuwa hapa ungenivunja, maana viuno ninavyokata haki ya Mungu ningekufa. I swear, I swear you gon' drive me crazy the way you put it down baby. I swear you gon' drive me crazy, maana viuno ninavyokata haki ya Mungu I'm crazy. You skinny girl, you're pretty girl, the African number one pretty girl, turn up, yeah boy, yeah. Yeah.
Shout out sana my brother.
Bless up.